Nzuri sana.
Mzuri sana. Mimi naitwa Saidi, wewe unaitwa nani?
Mimi wanaita Iradukunda Arsene.
Iradukunda?
Iradukunda Arsene.
Iradukunda Arsene.
Yes.
Hiyo nataka nichukue udhuna ni swali le, ile muleli nishike vizuri. Sawa ndugu yangu, mimi ni Muislamu. Wewe dini yako?
Mimi uko ADPL.
Wewe ni Mkristo ama ni Muislamu?
Mkristo.
Ah, Mkristo. Asante sana. Ni Mkristo wa kanisa gani? Katoliki?
Yeah.
Protestanti ama wewe ni Islamu?
Dini yangu uko Pentecoste.
Pentecostal. Ah, asante sana. Asante sana. Sijui kama kwa hiyo Kiswahili yako kidogo ungependa kuuliza Waislamu swali lolote? Uko na swali? Uko na swali yote ungependa kuuliza?
Islam.
Ya Islamu.
Muhammad.
Ama unaonaje uwe Muislamu? Uko tayari kuwa Muislamu? Unaonaje ufuate dini ya Kiislamu? Dini mzuri kabisa.
Ni mzuri sana.
Wangapi wanamkaribisha ndugu yetu leo katika Uislamu? Angalia vile Waislamu wanakupenda, ona au wote wanakukaribisha.
Okay.
Wasemaje ukuwe Muislamu?
Muhammad.
Umfuate Muhammad. Uko tayari?
Are you ready to be a Muslim?
Dini ya Muslim.
Do you know English? Can you speak English?
English, I don't know.
You don't know. You don't know Kiswahili, you don't know English?
Uko Kiswahili Pole pole.
Kiswahili iko sawa? Pole pole tu. Aya, unaonaje uwe Muislamu? Unamjua Yesu?
Yeah, yes.
Unamjua? Unajua kitabu cha Biblia?
Yes.
Unafuata Biblia?
Biblia.
Unaamini Biblia?
Yes.
Ah, yes.
Uko Quran.
Hata Qur'an unaamini?
Yes.
Unaamini Qur'an?
Yeah.
Hebu tusikie Qur'an inasema hivi. Mwalimu, msomee polepole Qur'ani 2:138. Anaamini mpaka Qur'ani ndugu yetu.
Yaani mwalimu sasa kuvuta navuta tu. Kuna Hapo inasema Qur'ani ngapi mwalimu?
Polepole tu. Qur'ani 2:138. Habari anayeuza machungwa. Mama ambaye anauza machungwa, dada. Huyu dada hapo.
Dada habari.
Dada habari gani? Mama habari ya leo.
Machungwa unauzaje? Maito, oro waku.
Dada habari gani? Habari ya leo. Machungwa unauzaje? Hebu njoo nisalimie kidogo, njoo.
Leta maua, leta.
Muga ni mware. Mware nguga tere. Hebu msalimie mwalimu kidogo.
Na kuja na hapa.
Waislamu. Naomba kiti moja pale tafadhali, faliyatafadhal mashkuran.
Kuja sikuja hivi na machungwa yako.
Kuja hivyo na machungwa yako.
Hii machungwa Waislamu na mapera msikose kununua. Hii machungwa na mapera Waislamu nunueni, kuna kahawa hapa pia.
Hapa tunatumia hikma ya hali ya juu sana. Haya. Mwalimu, hebu kwanza msomee ndugu yangu wajui Kiswahili. Aya, alafu narudi kwake. Sawa mwalimu wangu Amir Saab.
Qur'ani ngapi?
Qur'ani 2:138 kwa ruhusa yako lakini.
Endelea mpaka huko. 2:138.
Inasemaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ehe.
Uislamu
Polepole tu anasema hajui Kiswahili.
Ndio nimeenda polepole.
Haya, Uislamu.
Narudia tena. Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba.
aliyotupamba Kuweni na nyinyi Waislamu.
Kuweni na nyinyi Mpe maiki. Rafiki.
Yes.
Mungu anasema katika kitabu cha Qur'ani tuwe kina nani?
Kwa Uislamu.
Unasemaje uwe Muislamu kama vile Mungu anasema?
Nini?
Iko sawa?
Iko dini ya Muslim.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Yes.
Anasema
Anasema yuko tayari kwenda msikiti.
Takbir. Ai, Waislamu hapo bado. Takbir. Aya, utarudia haya maneno nyuma yangu. Dada, kidogo tu alafu naja kwako.
Lazima nichukue machungwa.
Lazima tununue machungwa. Aya, mpe maiki. Sasa ndugu yangu utarudia haya maneno nyuma yangu. Utasema vile mimi nasema, sawa?
Yes.
Sema ash hadu an la ilaha illa la wa ash hadu
Ash. Hadu. An. La. Ilaha. Illa. La. Wa ash. Wa adu.
an la ilaha illa la.
An. La. Ilaha. Illa. La.
Wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Wa ashhadu Allah Muhammad Rasulullah.
Hiyo ni kwa lugha ya Kiarabu, sawa?
Yeah.
Kwa lugha ya Kiswahili tunarudia polepole, sawa?
Sawa.
Sema bismi lahi Rahman Rahman Rahim.
Bismi lahi Rahman Rahman Rahim.
Yani kwa jina, narudia kwa Kiswahili, kwa jina la Mwenyezi Mungu
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Nashuhudia
Nashuhudia la kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila
ya kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja.
Mungu mmoja.
Na nashuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na nashuhudia ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Asante. Tayari umekuwa nani?
Muislamu.
Taka ukishakuwa Muislamu tunakupatia jina ya Kiislamu. Umenielewa?
Yes.
Ungependa jina gani? Chagua jina moja la Kiislamu. Wacha nikutajie. Kuna Muhammad, kuna Ibrahim, kuna Isa, kuna Abubakar,
Nataka jina ya Sulaiman.
Abdurrahman, Oh, ya Suleiman.
Suleiman.
Takbir. Amesema anataka jina Suleiman. Leo anaitwa Suleiman. Kutoka leo wewe ni nani?
Sulaiman.
Suleiman. Na wewe ni dini gani?
Ya Islam.
Ya Islam. Unaishi area, unaishi hapa? Unaishi huku, unakaa hapa?
Hapa.
Unaishi huku? Unaishi huku eh?
Yes.
Aya, sawa. Sasa wewe ukifanya biashara yako baadaye nataka utukutane pamoja tuzungumze vile utapata kanzu mzuri kama hii. Sawa?
Sawa.
Na kofia nzuri kama hii. Alafu kwa zile siku zote tuko hapa, sisi kama kikundi cha Koech Abubakar Da'wa Kenya, tutakufundisha jinsi ya kuswali, jinsi ya kutawadha na jinsi vile utafuata Uislamu, sawa?
Sawa.
Tutakupatia mpaka vitabu. Tukitoka hapa insha Allah utakuwa umejua Uislamu kidogo, sawa? Asante sana. Kwa vile uko kazi, naomba umwekee mwalimu kahawa na cameraman kahawa Na dada umwekee kahawa na mimi uniwekee kahawa.
Na dada kahawa hapa pia.
Hesabu amiri wangu akupe hapo.
Sio nine mwanangu.
Atapata tu naini yake, haina shida. Haya, alafu pesa yako utapewa. Sawa, hebu mpe dada maiki tumsalimie. Dada.
Yes.
Habari ya leo? Chukua tu maiki, usiogope dada yangu. Muga.
Poa.
Muga. Amosi Meru.
Kwega.
Ankwega. Mware. Wewe ni dini, mimi naitwa Saidi, wewe unaitwa nani? Tumia mic, weka mic.
Kendi.
Kendi, unaitwa kama dada yangu anaitwa Kendi Mwirigi. Sawa? Sasa Kendi, mimi ni Muislamu, wewe umesema wewe dini gani? Mimi ni Muislamu, wewe dini yako?
Mkristo.
Ah, Mkristo. Na si unajivunia kuwa Mkristo?
Eh?
Si unajivunia kuwa Mkristo? Hebu sema haleluya.
Haleluya.
Amen. Unaona eh? Raha kweli, si ndio? Sasa Kendi, leo nimetembea na mwalimu wangu anaitwa Abubakar Koech Arab Tingisa. Nataka akusalimie. Ustadh Abubakar, msalimie Kendi. Anaitwa kama sister yangu.
Saidi utaki nini cha hawa? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Thumma alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Ya ayyuhal hadirun, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wakristo waliomo hapa ama waliohudhuria hapa, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Na kama itakuwa ni vigumu, basi nasema Bwana asifiwe. Asante sana, nafurahi kuona ndugu zangu wa Kristo. Na Wakristo wakiwa na Waislamu pamoja, kuna shida yoyote? Qur'ani 5:82.
Qur'ani 5:82.
Ehe. Inasemaje?
Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi sisi ni Wakristo.
Ndiyo. Ehe. Wanasemaje? Ehe. Ndiyo. Kumbe marafiki za Waislamu wa karibu ni wale wanaosema wao ni kina nani?
Wakristo.
Na marafiki za Wakristo wa karibu ni kina nani?
Waislamu.
Kendi, zawadi yako inakuja dakika moja tu.
Zawadi yako Kendi.
Kendi, zawadi yako usitoke bila zawadi. Kwa nini Wakristo wakawa marafiki za Waislamu? Teremka chini mwanangu.
Inazidi kusema kwa sababu kwa sababu hayo ni kwa sababu wako miongoni mwao wanavyuoni
Ndiyo. Ehe. Hayo ni kwa sababu Ndiyo. Ehe. Tulia. Wako miongoni mwa Wakristo wanavioni, wasomi, scholars. Endelea.
na wachao Mungu,
Na Wakristo pia vile vile miongoni mwao wako wachao Mungu, watu wanaomcha Mungu. Teremka.
na kwa sababu wao Wakristo hawatakabari,
Ndiyo. Kwanza kabisa Qur'ani imesema Wakristo hawana kiburi.
Wakijua haki,
Taratibu. Wakristo hawana kiburi, Wakristo hawatakabari. Teremka.
Wakijua haki
Hawa Wakristo kwa maana hawana haki, wakijua haki basi huifuata.
huifuata.
Na hiyo haki ambayo kwamba Wakristo wakijua wanaifuata ni gani? 3:19 Qur'ani.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu,
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Kumbe Wakristo wakijua Uislamu ni dini ya haki ufanyaje?
wanaifuata.
Ndio kwa maana pia wengine katika sisi tukafanyaje?
Tukafuata.
Hebu tumesema Waislamu wangapi? Mkono juu.
Tuko wengi sana.
Barakallahu fikum wa jazakallahu khair. Ndugu yangu jambo. Ulipoketi katika pikipiki nimependa hiyo style yako kabisa. Na nikikusalimia kuna ubaya? Naomba tuweke stand dakika moja please. Ama nikuje hapo. Hebu Wakristo wangapi? Sijaona Wakristo. Unajua nimeona Mkristo mmoja tu. Wakristo, asante. Acha nimsalimie huyu kidogo, naona ni mtu mtulivu, ametulia kabisa. Naona watu kama Wakristo ni marafiki zetu. Ndugu yangu hujambo lakini.
Sijambo.
Mimi naitwa Abubakar, na sauti yako ni kama mchungaji. Kweli si kweli?
Si kweli.
Asante. Unajua wachungaji hutoa sauti nzito kama wewe. Mimi naitwa Abubakar, wewe unaitwa nani?
Robert Amolo.
Amolo. Oimore.
Oyawore.
Oyawore.
Oyawore ahinya.
Intie.
Jui intie maber.
Najua lakini najifundisha, si unajua lazima tupendane. Mimi nimekaa Kisumu, nimekaa Siaya, nimekaa Homa Bay, nimekaa Sori, nimekaa Ringiti. Huko kote nimekwenda kupeleka dawa. Kwa hivyo pole pole, mosi mosi, ndio?
Onge neno.
Asante. Ningependa kidogo tu mimi nikupe zawadi kidogo. Unasemaje?
Nieleze mwanzo.
Nikueleze mwanzo. Hebu niondokee kiti kidogo nimsalimie ndugu yangu hapo alafu.
Aenda umuone mwalimu akupatie hiyo 20 bob alafu mwalimu akupatie hiyo 20.
Shika simu alafu tume kwa maana ndampa tu, acha tembea alafu ndampa kabla ya kufunga. Mwite ndugu yangu hapa Saidi.
Omera, karibu.
Dakika moja tu ndugu yangu alafu nikuambie nini nataka alafu rudi ukae.
Mwanzo nijue ni nini ndiposa niende.
Okay. Je, kwa mfano nenda ulipe pale. Asante, angalia ndugu yangu Mkristo ameamua kulipia kahawa. Saidi sheni sukuma hapo kwa kutani. Ndugu yangu, mimi kitu kimoja ningependa tujadiliane neno moja kuhusu neno la Mungu. Ndio kwa maana nikakuomba uketi chini dakika moja usichoke. Kuna kiti pale nimeweka, kuna kipaza sauti. Utasema chochote utakachotaka, na nitakuuliza swali unijibu, na wewe utaniuliza swali nikujibu. Ndio hivyo tu tunataka, kuna kingine. Muite Saidi.
Karibu sana Omera. Filangafri, filangafri.
Ndio.
Ongea wacho Omera.
Alafu Saidi nakurudisha huku, wewe ndio kidogo ulikuwa unachangamsha. Hebu
Sawa.
Ndugu yangu jambo.
Si jambo.
Ndio, mimi naitwa Abubakar Kipkoech Arap Tingisa.
Robert Amolo.
Amolo. Unajua mimi na Wajaluo tuko karibu karibu. Ukiwa pale Kericho, pale karibu na Awasi. Unaona tunaingia Kisumu. Unaona bana, kabla hujafika Ahero, Ahero pia tumekaa. Sasa ndugu yangu umesema wewe ni Mkristo wa dhehebu gani? PCEA, Full Gospel, Redeemed Team, Jehovah Witness ama wewe ni wa gani?
Mimi ni Mkatoliki.
Mkatoliki. Asante sana. Hata sisi familia yangu yote ni Wakatoliki mpaka sasa. Nyanya, yani mama ya mama yangu, yani nyanya, yani wale watoto wengine wa kule mashambani wote ni Wakatoliki. Kuna ile wimbo walikuwa wanapenda kuimba, nasadiki, nasadiki kwa Mungu Baba. Sio wimbo inakuwa kwenye kanisa Katoliki? Ama ikoaje hiyo?
Ndivyo.
Ndio. Sasa una swali yote kutulia sisi Waislamu kabla sijakuuliza chochote
Kuhusu nini?
kuhusu dini? Sisi tumesema ya kwamba Yesu alikuwa Muislamu, Ibrahimu alikuwa Muislamu, Musa alikuwa Muislamu, Enoko alikuwa Muislamu, Idrisi ni Enoko. Manabii wote walikuwa ni Waislamu. Ndio nikasema una swali yote ya kuuliza?
Sijaelewa kama walikuwa Waislamu, labda unipe maandiko.
Asante. Na mimi ningependa kuja kwanza kabla kwenye maandiko. Kwenye dhehebu la Katoliki kuna sala ya Maria ipo.
Ipo.
Hebu sikia nikisoma utaniambia kama nitakuwa nakosea. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Wewe na Yesu mzao wa tumbo lako umebarikiwa. Maria mtakatifu mama wa nani? Taratibu taratibu, kameraman. Maria mtakatifu mama wa nani?
Mama wa Mungu.
Asante, hata mtoto anajua huyu, hata wewe unajua. Maria mtakatifu mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa hivi na saa kufa kwetu. Amina. Kweli si kweli?
Kweli.
Sasa mimi ningependa kuuliza swali moja. Kati ya Mungu na Maria, nani aliyeumba mwenzake?
Kati ya nani?
Maria na Mungu, nani kaumba mwenzake?
Sielewi, labda unieleze.
Asante. Maria ni kiumbe cha Mungu, Mungu akamuumba Maria. Ushaona? Kwa hivyo utakaposema Maria ni mama ya Mungu, tayari umemkosea Mungu, umemtukana Mungu, kwa maana Mungu hakuzaa. Qur'ani sura 112 anza aya 3 hadi 4.
Qur'ani 12.
Ehe.
Suratul Ikhlas 112.
112. Ehe.
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Ndio. Anda 3.
Na ya tatu, hakuzaa wala hakuzaliwa wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Ndio. Ehe. Ndio. Patia Owadwa. Owadwa. Maandiko yanasema Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Ni kweli ama si kweli?
Mwenyezi Mungu hakuzaa hakuzaliwa.
Wala hakuzaliwa.
Ndivyo.
Ubarikiwe sana. Kwa hivyo ukisema Maria ni mama ya Mungu, umemkosea nani?
Sielewi.
Umemkosea Mungu, kwa maana Mungu hajazaliwa. Maria ameumbwa na Mungu. Maria ni kiumbe cha Mungu. Ushaona? Maria ni kiumbe cha Mungu. Hiyo ni kosa la kwanza ambalo kwamba lilifanya nikagusa mguu wangu nje, nikaanza kutoka polepole. Kosa la pili, katika kanisa la Katoliki kule St. Peters ama pia vile vile pale Isili kuna kanisa moja inaitwa St. Teresa. Kuna sanamu ya Yesu pale juu. Kuna sanamu ya Maria amembeba mtoto namna hii. Kweli si kweli? Ni kweli si kweli?
Kweli.
Ni kweli. Sasa Mungu anakubali sanamu katika nyumba ya ibada. Hebu mpatie huyo. Kutoka 23.
Kutoka 20 mstari wa 3 inasema hivi, Kutoka 20 Mstari wa 3.
Ndiyo. Yasemaje? Ehe. Mstari wake ni 3. Ehe.
23.
Inasemaje?
Kutoka.
Ehe.
Inasema hivi, 23 Kutoka.
Ndiyo.
Nafika tu sasa mwalimu, 23 Kutoka. Inasema 23.
Ehe.
Usiwe na miungu mingine mbele yangu, usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Ndiyo Mpe. Mungu anakataa sanamu ya nini?
Tunajuaje ilichongwa?
Ile sanamu ya Maria imewekwa pale juu, ijachongwa?
Sijajua, nipe maandiko inamaanisha ilichongwa.
Mimi nasema hivi, sanamu huwa inatengenezwa na nini? Basi nisaidie. Pengine naweza kosea.
Sijajua, mimi si mtaalamu wa kuunda sanamu.
Wewe si mkala wa kuunda sanamu, lakini sanamu ipo.
Kulingana na utafiti wa kisayansi sielewi kama iko ama haipo.
Sasa katika kanisa Katoliki, pengine uwe mgeni, lakini katika kanisa Katoliki kuna kuwa na sanamu ya Yesu, sanamu ya Maria na sanamu ya Josefu. Kwa hiyo ukisema haipo, utakuwa pengine wewe kanisani uliacha kwenda kitambo. Tuache.
Sielewi kama ni sanamu, bado naelewa kama picha. Sijaelewa kama ni sanamu.
Si picha ni ile imechorwa. Ile imechorwa ukutani ni picha, lakini ilichotengenezwa kwa mfano wa mtu ikahamishwa kutoka sehemu moja au nyingine huitwa sanamu, iwe ni ya dhahabu, iwe ni ya kuchonga, iwe imetengenezwa na chuma, yote ni sanamu. Ushanifahamu?
Hapo sitakufahamu, labda maandiko yadhihirishe kwamba ni sanamu.
Aha. Haina tatizo, haina tatizo, mimi ndio utanifahamu. Kwenye kanisa Katoliki tunakwenda polepole. Kwenye kanisa Katoliki watu hunywa damu ya Yesu.
Hawanywi damu, bali ni wine ambayo ina represent damu.
Wine, very good. Wine ulewesha ama ileweshi?
Sijaelewa juu mimi sinywi, labda wewe.
Au nywi? 9:20 Mwanzo tutajua leo kama inanyowesha ama ileweshi.
9:20 Mwanzo.
Ndugu yangu ananiambia ukinywa nyingi unalewa.
9:20 Mwanzo.
Nasemaje? Teremka baba.
Nuhu akaanza kuwa mkulima,
Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu, akanywa divai, mpe.
akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa.
Kumbe Nuhu alipokunywa, Nuhu wa Biblia sio Qur'ani, Waislamu tuelewe. Nuhu wa Biblia alikunywa divai akafanyaje? Saidi yupo? Hebu rudia.
Alikunywa kiwango gani au kiasi gani?
Kumbe ukikunywa kiwango zaidi unafanyaje?
Hapo sielewi kiwango, niambie kilikuwa kiwango kipi?
Ndio mimi nasema hivi. Hata juzi nimekuwa kule sehemu za Nakuru, Mkristo kanithibitishia kwamba divai ni pombe, inaitwa church wine, kinywaji cha kanisani. Ukinywa zaidi unalewa. Unaona, ndio unapewa, ndio father anakupatia kidogo. Kunywa, hii ni damu ya Yesu kimkumbuka kwa unakunywa kidogo namna hii pap. Ushaona? Unakunywa kidogo.
Mwalimu, si kwa ubaya, naomba tuelewane kwa kitu kimoja au kwa kauli moja.
Tuelewane. Aha. Ndio.
Yale ambayo nasema yanaweza kuwa mazuri upande wako ama mazuri upande wa Mungu. Ni vizuri ukiniambia ya kwamba waini ni pombe na inalewesha na ni kiasi kipi, kwa sababu hata najua kila chakula kingi kulingana na sayansi, ukila chakula kingi huwa unaingiwa na ile mfano fulani wa kulewa kama ukila sana.
Oh. Okay.
Sasa unieleze ni kiwango kipi kenye mtu anaweza lewa,
Anasema hivi, ukizidisha zaidi utaweza kulewa, kweli si kweli?
zidisha zaidi.
Utaweza fanya nini?
Sasa hapo wameandika alizidisha.
Wewe hebu nikuulize, nakuuliza hivi, ushawahi kula chakula ukalewa?
Nishai kula nikalewa chakula,
Ukaanguka tu chini, ukaanguka tu chini.
kuanguka
Lakini kumbe divai unafanya nini?
hapo sielewi, kwa sababu ni kama unataka kunichallenge.
Asiku challenge mpe huyo 9:20 Mwanzo. Waislamu takbir.
Allahu akbar,
Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Ndugu yangu atafahamu kwa maana huko tulikuwa watu ndio.
Nuhu akaanza kuwa mkulima,
Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu.
akapanda mizabibu, akanywa divai, akalewa.
Nuhu akanywa divai. Mpe. Yaani Biblia imesema kumbe alipokunywa divai alifanya nini? Mimi sitaki kujua alikunywa kiwango gani, alikunywa kidogo ama alikunywa nyingi. Mimi nasikia tu divai ile inalewesha. Na wewe umeniambia ni wine. What is the meaning of wine? Najua Wajaluo mnaelewa Kiingereza. Nini maana ya wine?
Ni hiyo divine,
Divai ni nini?
hiyo wine.
Wine ni nini kwa lugha nyingine?
Wine gani? Pombe mwanzo, kuna pombe aina nyingi mwanzo.
Oh, kuna pombe aina nyingi. Lakini pombe ni pombe, ni pombe au namna gani mzee?
Sikiza, nataka mnieleweshe kitu moja.
Ndio.
Tuna vyakula baina ya vyakula, tuna kuku wa gredi ambao na kuku wa kienyeji.
Ehe. Karibu karibu mzee wangu tafadhali.
Hao wote ni kuku.
Saidi, mkaribishe mzee kidogo dakika moja tu. Only one minute tafadhali mzee wangu tafadhali nakuomba. Na dakika moja tu. Pikipiki yako hapo yezi enda. Waislamu ni watu waadilifu. Waislamu ni watu usiende Omera.
Usiende Omera, usiende Omera.
Bed pin tu Martin. Ule mzee anakaa pande ile nyingine.
Mzee njoo pande hii.
Alafu Saidi unakuja kuinjika.
Noma.
Mpe mzee wangu jambo.
Sijambo.
Ndio, kwa majina mimi naitwa Abubakar
Na mimi naitwa Gabriel.
Gabriel.
Mkristo lakini.
Asante, vizuri tu. Kwa Kiarabu tunamuita Jibril.
Jibril.
Jibril. Sawa sawa, hebu sema ndugu yangu.
Mimi kwanza umenifurahisha bana, maana umetubwaga 9-0.
Kwa nini?
Kwa sababu pombe ni pombe.
Ehe.
Na jambo lingine ambalo umeongea likanifurahisha, maana hapa ni vitabu, si mashindano hivi.
Ndio. Ehe. Hatushindani.
Pombe, vile umesema ni ya mizabibu.
Ehe.
Yale maji ya mizabibu yalewesha na ni pombe.
Ndio. Ehe.
Na chakula hakileweshi.
Akileweshi.
Lakini pombe yalewesha.
Pombe elewesha. Kwa hivyo mtu akinywa divai anafanyaje?
Yualewa.
Kumbe Wakristo kanisani wanakunywa nini?
Sasa kidogo hapo.
Okay.
Maana hapa tumekanganyika.
Ehe.
Na kimimi vile naamini Katoliki wametukosea.
Ndio. Ehe.
Kwa sababu mimi siamini mvinyo.
Uamini mvinyo.
Maana ile ni kama Ile ni kama dhambi yani.
Hata Mungu amesema, hebu sikiza Wakorintho wa kwanza 5:11. Hebu sikia Mungu anasemaje?
Wakorintho wa kwanza 5:11.
Saidi, Saidi.
Abubakar inasema hivi, Wakorintho wa kwanza 5:11.
Sema. Ndiyo. Teremka.
Nafika mara hiyo hiyo. Wakorintho wa kwanza 5:11.
5:11. Ndiyo.
Inasema hivi, 5:11. Lakini mambo yalivyo, naliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu
Ndiyo. Lakini mambo yalivyo, na aliwaandikia kwamba msichangamane msichangamane na mtu aitwaye ndugu akiwa ni mzinzi au mwenye kutamani
akiwa ni mzinzi au mwenye kutamani au mwenye kuabudu sanamu au mtukanaji au mlevi au mnyang'anyi.
au mwenye kuabudu sanamu au mtukanaji au mlevi au mnyang'anyi.
Mtu wa namna hii msikubali hata kula naye.
Mtu ambaye kwamba ni mlevi hata mpe. Mungu anasema hata mlevi kula naye sahani moja ni marufuku, msikule naye, najis.
Ni kweli.
Ni kweli si kweli?
Ni kweli.
Na pia Qur'an anasemaje? 5:90 Qur'ani, mpe huyo.
5:90.
5:90 Qur'ani
5:90 Qur'ani inasema hivi, Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
inasemaje? Ndiyo. Teremka baba.
5:90 inasema hivi, enyi mlioamini,
Inasemaje? Enyi Waislamu mlioamini,
bila shaka ulevi, kamari na kuabudiwa na kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishale ya kupigia ramli na vinginevyo, yote haya ni uchafu.
bila shaka ulevi, kamari, ndiyo, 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 Maliza.
Ni katika kazi
Ya nani?
ya shetani.
Mpe ndugu yangu. Ulisema unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa Gabriel.
Gabriel. Jibril. Sasa wewe kisilimu tunakuita tu Jibril, hakuna kazi kubwa. Unaona vile Qur'ani imesema?
Naipenda kwanza.
Unaipenda eh? Qur'ani is a talking book. Qur'ani kitabu kinye inazungumza yenyewe bana. Ushaona ndugu yangu? Sasa una swali yote kuuliza Waislamu kabla sijampatia mwalimu wangu?
Sasa kile ningetaka kumwambia mwalimu, mimi nimependa Uislamu kwa sababu umekaa vizuri.
Ndiyo.
Wajua Kristo, wa Kristo ni vile makanisa mingi, huyu asema hivi, yule asema ile.
Ndiyo.
Lakini sasa vitabu, maana mimi nimesoma kuna Torati, kuna Injili, kuna Zaburi, unaona?
Ndiyo. Zaburi,
Na hata Qur'an.
Nataka Qur'ani. Vitabu nne hizo.
Manake sikuwa na nimeipenda yani.
Waislamu takbir. Waislamu mbona jamani, Waislamu mko katika saumu au namna gani? Waislamu takbir. Ndugu yangu anasema naipenda, huyu yuko karibu huyu. Anasema naipenda hiyo kitabu Qur'ani. Takbir. Ndugu yangu nakusikiza.
Sasa unaona
Ndiyo.
Wakatoliki
Namuona amiri wangu hapa. Teremka.
Wakatoliki nataka kumwambia mwenzangu iko sanamu pale.
Ndiyo. Iko.
Na sanamu iwe ya mchongo, iwe ya chuma, iwe ya dhahabu, iwe ya mbao, ni sanamu.
Ndiyo. Ni kweli.
Na kitabu katika Mika pia inasema, Biblia Mika inasema hivi, nafikiri tu nasema usiweke mfano yote.
Mika ngapi mwalimu?
Na ile ilifanya wana wa Israeli Mungu akakasirika kwa sababu ya vile walikuwa wanaweka vinyago.
Hebu nitafutie katika ni Zaburi ama ni Isaya 155 nasema sanamu zao zina vinywa lakini hazineni, zina macho lakini hazioni, zina masikio lakini hazisikii, zina miguu lakini hazitembei.
Na
Unaona? Zina miguu lakini hazifanyi nini? Hazitembei. Sasa Mungu, unaona bana, umesema wewe dhehebu lako dhehebu gani?
Mimi ni full gospel church.
Full Gospel, yani injili mzima mzima. Asante. Sasa ndugu yangu, katika vitabu umenifurahisha. Unaamini Taurati, unaamini Zaburi na unaamini Injili, si ni kweli?
Yeah.
Katika hizo vitabu vitatu vimekusanywa pamoja, Wagiriki wakavita Biblos, mkusanyiko wa vitabu.
Ndio. Mkusanyiko wa vitabu ndio.
Wewe unaviamini hiyo Biblia hiyo?
Sasa hapa naiamini, lakini
50-50.
iko shaka kiasi.
Iko shaka kiasi.
Na kiasi imeletwa na Paulo.
O Paulo, asante.
Paulo.
Sasa tutaacha maandiko ya Paulo, tufuate maandiko ya Yesu kwa dakika moja tu, ndugu yangu, nipatie ruhusa. Mpe 11:29 Mathayo. Ndio.
11:29 Mathayo Mtakatifu inasema hivi, 11:29 inasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Inasemaje? 29. Jamani, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu na nini? Mpe Jibril ama Gabrieli. Gabrieli, Yesu anasema tujitie nira yake, tujifundishe kwake, kwa kuwa yeye ni mpole kisha ni mnyenyekevu wa moyo.
Ndio mwalimu. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo mimi na wewe tujifundishe kwa nani?
Kwa Yesu.
Kwa Yesu. Kama Yesu aliingia kanisani, mimi na wewe tufanye nini?
Tuingie kanisani.
Na kwa mfano kama aliingia msikitini tufanyaje?
Tuingie msikitini.
Mpe huyo. Baba Saidi, Mathayo 4:23.
Mwalimu Abubakar, Mathayo 4:23.
Yasemaje?
Inasema hivi, Mathayo mtakatifu 4:23.
Ndiyo. Ehe. Teremka.
Nateremka mbio mbio.
Ehe.
Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme.
Naye Yesu alikuwa ndiyo akifanyaje? Ndiyo. Ehe. Akitukuzwa Mpe. Yesu alihubiri habari njema za ufalme wa Mungu katika nyumba inaitwa nini?
Ndio. Sinagogi.
Ubarikiwe.
Amina.
Na wewe kwa maana wewe ni Mkristo unafahamu Biblia kunishinda.
Ndio.
Hii sinagogi ni nini?
Sinagogi kwanza kwa Kiswahili sanifu ni msikiti.
Ehe. Ati nini?
Msikiti.
Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Waislamu takbir. Kumbe sinagogi ni nini? Ni msikiti. Tumia mic eh? Ni msikiti. Na wanaokwenda katika msikiti watu wa dini gani?
Okay. Ni Waislamu, lakini hata mimi naweza ingia msikitini.
Waislamu wanakwenda wapi? Unaweza kuingia, sikatai, lakini desturi ya Yesu, desturi manake wa Kikuyu anasema kamutugo, kama zoea.
Kama ndio.
Kuna Mkikuyu mwenzako hapa. Kamutugo.
Ndio.
Yaani mutugo ya Yesu ama vitendo vya Yesu alikuwa anaingia katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi ni msikiti Kiswahili.
Ambayo kwa Kiswahili ni nini? Na wanaoingia katika msikiti umeniambia kina nani?
Waislamu.
Kumbe Yesu alikuwa nani? Takbir. Ndugu yangu, yani wewe bwana anazibwana muhadhara, mimi nakwambia, sinakwambia. Yaani anafurahi huyu. Ndugu yangu.
Okay.
Sasa hebu angalia dakika moja kabla sijakwenda mbali. Saidi 26:36 Mathayo.
26 39 Mathayo mtakatifu inasema 26 39 moja kwa moja.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Yasemaje? 39. Ehe. Inasemaje? Anza 36.
Akisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemane,
Ndiyo. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemani,
akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Akamchukua Petero na wale wana wawili wa Zebedayo,
Akamchukua Petero na wale wana wawili wa Zebedayo,
akaanza kuhuzunika na kusononeka.
akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Ndiyo. Ndiyo.
Akaendelea mbele kidogo
Wakikuyu wanasema agedhiadhia hanini, agedhiadhia hanini.
hanini, aketurumithie ũthiũ wake thĩ, ageturumithie ũthiũ wake thĩ, akihoya.
Yaani mwambie Shuebu. Shuebu, Mpe maiki. Gabrieli, kumbe Yesu wakati alipokuwa anamwomba Mungu kichwa anaweka wapi?
Ndiyo mwalimu. Aliweka chini.
Ubarikiwe sana. Watu gani wanapomwomba Mungu huelekeza kichwa yao chini namna hiyo?
Waislamu, hata mimi pia.
Hata wewe unaelekeza katika nyumba gani hiyo?
Hata mimi. Mimi siropokwi bwana.
Ni kweli katika hebu muangalie huko msomaji.
Mimi hupiga
Yaani Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Huyu bado kidogo tu. Bado kidogo tu. Sasa haya maneno ukiyafanya unayafanyia vizuri, kwa maana unaingia kanisani, kweli si kweli?
kweli.
Kanisani kuna viti na meza ama hakuna?
Kuna viti na meza.
Hebu sikia Yesu 21:12 Mathayo sasa, alafu
21:12 Mathayo.
Hebu Waislamu mkono juu inshallah. Waislamu mkono juu. Waislamu takbir. Mashaallah, wangapi wanafurahia dawa inshallah? Wanasema kesho vijana pia tuendelee ile kazi ambayo kwamba Rasul alifanya. Alikuwa akisimama sokoni anawaambia watu kul la ilaha illa Allah tuflihu. Semeni la ilaha illa Allah mtafaulu. Hebu soma andiko hilo na ujumbe kwa Waislamu.
Yesu akaingia ndani ya hekalu,
Yesu akaingia ndani ya hekalu
akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni, akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao walivyokuwa wakiuzia njiwa.
na kufanyaje? Ndiyo. Na nini? Teremka.
Akawaambia, imetoka na upepo.
Upepo naelewa mimi sasa hapo upepo kali upepo.
Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala.
Ndiyo. Nyumba yangu ndiyo mpe. Yesu Amekuta watu wakiuza na kununua hekaluni, akapindua meza za wabadili fedha na vitu vyao, akawaambia, nyumba yangu itaitwa nyumba ya nini?
Kweli. Kweli mwalimu. Ya sala
Kumbe nyumba ya sala haifai kuwa na meza na nini?
na viti,
Msikiti haina meza na nini?
na viti ni ya sala
Kwa hivyo ni nyumba ya nini? Kanisani kuna meza na nini?
na viti.
Kumbe sio nyumba ya nini? Waislamu takbir.
Sasa mwalimu,
Nasikiza.
kuna kitu kimoja nataka kujua.
Ndio. Ngoja kidogo, naomba tu dakika moja. Dakika moja tu kabla sijampatia mwalimu hapa. Kabla sijampatia mwalimu. Hebu ningependa kidogo.
Mimi nakuamini mwalimu, maana mimi siamini viti na mimi.
Unaniamini? Ndio.
Lakini wazungu bana walikuja kutuletea hawa, hii ni miundo ya kimoda, lakini kanisa lafaa liwe vile msikiti umekaa,
Ndio. Kanisa hiyo iwe haina viti na nini?
iwe haina viti.
Haina viti na meza. Ndio Yesu alipotoa hekaluni viti na meza, alikuwa anataka hiyo hekalu ifanye kazi gani? Hekalu liko moja peke yake duniani, liko kule Palestine, inaitwa Baitul Muqaddas, msikiti mtakatifu wa Yerusalemu. Kwa lugha nyingine inaitwa hekalu. Sasa katika hiyo hekalu watu wanaabudu vipi? 11:1 Ufunuo Yohana.
11 1 Ufunuo Yohana.
Ndio. Inasemaje?
11:1, nikapewa mwanzi kama fimbo.
Nikapewa mwanzi kama fimbo.
Mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu
Mmoja akaniambia, inuka, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu
na madhabahu na hao wasujuduao humo,
na hao wanaofanya nini hekaluni?
wanaosujudu.
Mpe ndugu yangu mpendwa Jibril, Gabrieli. Kumbe katika hekalu watu wanafaa kufanya nini?
Nafaa kusujudu?
Kukiwa na meza na kiti hapa mbele unaweza kusujudu.
Hapana, huwezi
Ndio kwa maana Yesu akapindua meza na nini?
na viti hawapate kusujudu.
Ndio watu wapate kufanya nini? Akasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya nini?
Itaitwa nyumba ya sala hii mwalimu.
Kumbe nyumba ya sala haifai kuwa na meza na nini?
Na viti,
Na msikiti haina meza na nini?
na viti
Ndio kwa maana inaitwa nyumba ya nini?
ya sala.
Sasa hao Waislamu wanapokwenda kusali, Mungu anasemaje? Baba, nanyi mnapokwenda kusali,
Mwalimu, Qur'ani 3:53, sio
Anaenda kwenye Qur'ani, ama twende 48:29 Qur'ani.
48:29, 48:29,
Naomba Waislamu watatu wanne kwa Sheikh. Waislamu watatu wanne tusimame hapa kidogo tumuoneshe. Muislamu mwingine kama yupo, vijana vijana inshallah. Kijana njoo hapa, huko na kanzu napendeza. Aha, naona hata wazee hawa.
43,
48:29, sijazeeka bado.
48:29, haujazeeka. Inasema hivi, Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Inasemaje? Kwanza kabisa Muhammad, endelea baba.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Ndiyo. Ndiyo.
Utawaona wakiinama
Allahu Akbar. Utaona wakiinama.
kwa kurukuu
Sami Allahu liman hamida.
na kusujudu pamoja,
Allahu Akbar.
wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake.
Allahu Akbar.
Alama zao zi katika nyuso zao.
Mpe. Asante. Unaona? Kumbe Waislamu nao wanapoabudu wanaweka kichwa wapi?
Weka kichwa chini,
Wanaweka kichwa chini. Na Yesu tumempata pia, Yesu alikuwa anaweka kichwa wapi?
fanya vile vile,
Anafanya hivyo. Sasa Yesu anasemaje? Hebu sikia 7:7 Mathayo.
Mathayo 7:7.
Inasemaje?
Inasema hivi 7:7 kitabu cha Mathayo Mtakatifu.
Ndiyo.
7:7 Mathayo Mtakatifu.
Mathayo.
Inasema ombeni nanyi mtapewa,
Ndiyo. Ombeni nanyi mtapewa.
tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa.
Nani? Ndiyo. Mpe. Yesu anasema ombeni nanyi mtafanyaje?
utapawa.
Mtapewa. Hapo 7:21, hapo 7:21.
Si kila mtu aniambie Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Ndiyo. Bali ndiyo mpe. Sio kila mtu aniitaye Bwana Bwana atakayeingia katika uzima wa milele, kweli?
Kweli mwalimu,
Bali yule afanyaye mapenzi ya Mungu aliye wapi?
aliye juu mbinguni.
Kumbe kuna mapenzi ambayo kwamba yanafanywa huko mbinguni. Ni mapenzi gani? 9:5 kitabu cha Mathayo.
9:5 Mathayo Mtakatifu.
6:9.
6:9 Mathayo.
Mathayo.
Inasema 6:9 Mathayo mtakatifu.
Ndiyo. Inasemaje baba?
Inasema basi nyinyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Bali nyinyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, kama Mpe mapenzi ya Mungu yatimizwe hapa duniani kama wapi?
Na huko mbinguni mwalimu.
Kama mbinguni. Kumbe kuna mapenzi ya Mungu yanafanywa hapa yanafaa yafanywe hapa duniani kama wapi?
Kama mbinguni.
Na si kila mtu aniitaye Bwana Bwana atakayerithi uzima wa nani?
Wa milele.
Bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye wapi?
Aliye mbinguni.
Sasa hebu tuangalie mbinguni kuna nini huko. Saidi unayo?
Ufunuo Yohana
19, angalia hapo 19.
19.
Angalia kama nikikosa nirudi darasani.
Kisha nikaona ngapi? 19 21 19.
Hapo
Ngoja.
21.
21 19. Akaja mmoja wale malaika saba.
Ndiyo.
Akaja mmoja wale malaika saba waliokuwa na vile vitasa saba vilivyojaa, bado sio hiyo.
Hapo katika 19 ama 9. Na malaika wote walio katika kiti cha enzi cha Mungu nao wakasujudu.
Ngoja mwalimu, 19. Ngoja niangalie.
19 hapo uangalie 7 mangapi mwalimu? Inasemaje?
Bado mwalimu, 19:7. 19:7. 19:7 na tufurahi. Na 21.
9. Barakallahu fikum, jazakallahu khair.
9 akaja mmoja wale malaika saba.
Endelea. Waliojaa vitasa saba.
Vitasa saba.
Sasa atapata tu, lakini mpe ukitafuta. Sasa ndugu yangu, katika andiko nalolitafuta inasema kuna malaika walioketi katika kiti cha Mungu kule mbinguni pamoja na wale wazee, nao wakasujudu, nao wakamsujudia Mungu.
Ni kweli.
Kumbe pia malaika kule mbinguni, barakallahu fikum, jazakallahu khair. Wale malaika wanamsujudia nani?
Anamsujudia Mungu
Na pia vile mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama wapi?
kama mbinguni.
Kama mbinguni malaika wanasujudu, na sisi hapa tufanye nini?
Tusujudu ya
Watu wakikuona ukisujudu watasema Jibril ama Gabrieli siku hizi amekuwa mtu wa dini gani?
Uislamu.
Kumbe Yesu anataka uwe nani?
Yesu Kristo.
Yesu aliingia katika nyumba inaitwa msikiti.
Yesu Kristo anataka nifuate mapenzi yake.
Mapenzi yake sawa sawa.
Haya, sawa sawa, sikatai. Maana kwa sasa wanaosujudu ama wanaosujudu Waislamu.
Ndio.
Lakini wapo Wakristo pia ambao wanasujudu.
Sujudu, Ndio.
Wanasujudu. Mimi nikiwa mmoja wao.
Wewe unasujudu?
Mimi nasujudu.
Unasujudu eh?
Ya, na jambi kabisa.
Sasa ndugu yangu, mimi singependa kukuvunja moyo katika ibada yao unaendelea nayo.
Ndio.
Lakini cha msingi ni kwamba, sharti ni kwamba Mungu kuna maneno Mungu anasema dini iwezi kuwa ngapi?
Dini haziwezi kuwa mbili.
Yesu anasema njia iendayo uzimani ni watakaoingia katika hiyo njia nyembamba ni kina nani?
Ni nyembamba, ni wachache,
Watakaoingia katika hiyo pana ni kina nani?
ni wale wengi ambao wanaenda kuzimuni.
Wengi. Sasa tukisema hapa Kenya, tuchukulie hapa Kenya, kati ya Wakristo na Waislamu nani wengi?
Sema Wakristo ni wengi.
Wakristo ni wengi. Na njia inakwenda katika paradiso ni gani?
Ni nyembamba hiyo na
Nyembamba ambayo wataingia watu gani?
ni wachache.
Waislamu wengi wachache?
Kulingana na nini? Waislamu ni wengi.
Wapi?
Waislamu ni wengi. Waislamu si wachache bwana.
Hata nikupe Saidi kidogo kusalimie.
Wengi.
Mimi nije nikunywe kahawa yangu hapo, sijui ishapoa. Acha kusalimia kijana wangu huyu. Ni mwalimu. Ala, unaona kuna kitu pata kiti kingine, unaona kuna mtu ameketi katika kiti ya mwalimu tena.
Gabriel, mpatie Gabriel mic kijana. Unaingia kwa watu, umefungua wardrobe bila ruhusa. Ushaweka kahawa kwenye kikombe hata hujaambiwa karibu.
Aye, hapa
Haya. Hebu peana mic kwa mwalimu kwanza.
na wasalimu, naitwa Kimani na kuna kitu nadai kueleza kuhusu hizi dini, sawa?
Haya, utaeleza, hakuna shida.
Sawa Kimani, mkubwa.
Haya, mpe Gabriel. Gabriel, amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Ndio mwalimu. Iwe nawe pia.
Yaani Gabriel, wewe ni mtu mzuri kabisa, maana ukiona kitu cha kweli unafanya nini?
Mimi napenda ukweli.
Ukweli, na unafuata ukweli, si ni kweli?
Napenda ukweli.
Sasa mwalimu amekufundisha vizuri, amekuonesha mambo mengi sana.
Na nimempenda kwa hivyo
Ukasema hata wewe unafanya nini?
Mimi nasujudu na mimi naswali Ya, mimi kweli.
Hata wewe unasujudu, si ni kweli? Na wewe unaswali. Na wewe ni mkweli kabisa. Hebu mwalimu nifungulie Qur'ani 49 kumi na ngapi? 48:29. Nani Gabriel anasujudu? Hebu tuone Qur'ani inasemaje. 48:29. Wajua Gabriel, nimekuona nikakumbuka nyimbo moja kule kwetu Nyeri nikiwa kanisani.
40.
Newega Ngai motongoria nake Yesu ni mugate. Mpe Gabriel. Gabriel twende pamoja. Ngoja. Newega
Ngai mutongoria nake Yesu ni mugate,
nake Yesu ni mugate. Tulia. Gabriel inasema asante sana Mungu. Na Yesu ni nani?
ni mkate
Akikutana na chai.
utakuja.
Soma haya mwalimu. Soma haya.
Amenifurahisha sana Gabrieli huyu.
Takbir.
Allahu Akbar.
Haya ni mkutano tu, changamke vizuri.
48:29.
Inasemaje?
Na uvute kabisa, nasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Muhammad. Angalia Gabriel, Qur'an inasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu
na wale pamoja naye
na walio pamoja naye
ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri
ni wenye thabiti mbele ya makafiri, hawacheki na makafiri. Endelea.
na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Na Waislamu ni wenye kuhurumiana wao kwa wao. Ndio umeona leo mwalimu amefanya kitu fulani hapa, Waislamu kwa huruma yao wakamsikia mwalimu wetu. Kwa nini? Ama wakatusikia sisi ni wambali, wametukaribisha. Umenielewa? Kwa sababu ya nini? Sisi Waislamu tunahurumiana sisi kwa sisi. Endelea.
Hata leo Gabriel ametuhurumia. Inasema wao kwa wao utaona wakiinama kwa kurukuu
Wao kwa wao. Waislamu utawaona kwa kurukuu.
na kusujudu.
Gabriel akasema hata anafanya nini?
Anasujudu.
Anasujudu namna hii. Anasema hata Wakristo wanafanya nini?
Anasujudu.
Wanasujudu. Endelea.
Inasema huu ndio mfano wao katika Taurati.
Inasemaje? Huu ndio mfano wao katika Taurati.
Nimeruka mwalimu kidogo, samahani.
Aha, endelea.
Wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake,
Waislamu wanafanya haya yote wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake. Endelea.
alama zao zi katika nyuso zao.
Sasa Gabrieli, sikia, kila kitu kina alama. Hata leo ukiwa unafanya kazi kule Kware, unapiga mawe, kuna alama zinatokeaga. Wakikuyu tunasema veruruha, si ni kweli? Eiruruha, eiruruha, ile vitu zinatoka maji maji, si ni kweli?
Iroruha
Kwa nini? Maana amezoea kugonga gonga, sawa? Sasa Mwenyezi Mungu anasema alama zao, endelea mwalimu,
Alama zao zi katika nyuso zao
alama zao zi katika nyuso zao kwa taadhira, kwa taadhira, adhari.
kwa athari, kwa taathira, athari ya kusujudu.
Asante, mpe Gabrieli mic.
Huu ndio mfano wao.
Sawa, mpe Gabrieli. Gabrieli, hebu mwangalie mwalimu wangu, ako na alama hapo kwa kichwa, ako nayo, si ni kweli?
ako nayo, ako nayo.
Kwa sababu ya nini?
Sujudu, anasujudu.
Ya kusujudu. Na wewe ulisema unafanya nini?
Mimi sujudu.
Mwalimu, hebu chukua maiki. Mwalimu, Gabrieli ako na alama ya kusujudu?
Mwalimu yangu haijatokea kama hii.
Takbir!
Allahu Akbar.
Kumbe Gabrieli ana alama. Mpe Gabriel. Gabriel, kumbe wewe hauna alama ya nini?
Sina hiyo alama ni.
Kwa hivyo ina maana umetudanganya.
Sijawadanganya.
Iko wapi alama?
Okay, nataka kueleza kitu moja mwalimu.
Nieleze. Takbir. Sheikh wetu, salamu alaykum.
Allahu Akbar. Mwalimu, kuna unaona sijui unaweza kuwa pahali unaposhujudu pengine pako rafu sana.
Naam. Ehe.
Manake pale kanisani kweli kuna mikapeti ni kweli, kama hata Uislamuni kuna jamvi
Sasa wacha nikupe siri.
kidogo nimalize.
Maliza.
Sasa hii mimi najua ukweli,
Ehe. Hebu hapo kidogo, hapo kidogo.
lakini nafanya kisiri kivyangu.
Endelea.
Huwezi sujudu mbele ya watu utashindwa, hey, unafanya vitu gani?
Asante sana.
So mimi hivyo nimekuonyesha nafanya hivi, lakini pengine kuna ile mfululizo anatokea ametokea pengine amefanyia tokea utotoni ama tokea ulipojua huku.
Unafanya. Hujafanya mfululizo. Haya, sawa sawa.
Yeah.
Sasa Gabriel, nadhani upande huo tumalizane.
Ndio mwalimu.
Sijui Gabriel, badili ya kufanya mambo kisirisiri, unajua ukifanya mambo kisirisiri inaharibu. Sawa? Kwa nini usifanye tu dhahiri? Wewe ni mwanaume, unajiamini. Ukifanya dhahiri, mfano dhahiri, watu wakukuta barabarani unafanya hivyo, watasema wewe ni nani?
Watasema okay, watasema umekiuka, watasema wewe ni Muislamu.
Very good.
Ya, si uongo.
Hapo nimetosheka na hiyo.
Maana Waislamu hawaulizwi chochote.
Nimetosheka na hiyo.
Yeah.
Takbiri Waislamu.
Sawa.
Uko na swali lingine?
Wajua ni kwa nini nafanya hivyo? Si ati nafanya siri.
Haufanyi siri.
Lakini wengine mle kanisani na si pengine unajua ni modern hii. Unajua kama vile watu kweli wanasema kusujudu, mimi nimependa hivi kwa sababu Biblia inasema kabisa hata unapoenda mbele za Mwenyezi Mungu sio na kelele.
Usipige makelele. Rifasaika.
Anasema
Rele na shamba. Wewe tuendelee
jana hiyo. Anasema uende pole pole, na ikiwezekana uingie chumba chako cha ndani.
Uende pole pole tu. Cha ndani.
Unaona? Sasa mimi hufanya vile. Lakini sasa kanisani unajua watu wako juu.
Wako juu.
Wako juu.
Lakini sasa hapo kwa kanisa kuna kitu nataka nikufundishe pia.
ndio ndio
Kanisa ni lugha ya Kigiriki, sawa? Ama inaitwa eklesia, kanisa.
Eklesia.
Maana yake ni eklesia.
Ndio.
Na maana ya kanisa ni mkusanyiko wa watu, si ni kweli?
Kweli mwalimu.
Sawa. Hivi sasa tuko hapa kwenye mkutano, ni kusanyiko, sawa?
Ndio.
Hii yote inaitwa nini?
Hii ni kanisa.
Kanisa, sawa?
Hapo
Na lazima kuna vitu viwili, sawa?
Ndio.
Kuna kanisa ya ukweli, kuna kusanyiko la ukweli, sawa?
Yeah.
Na kusanyiko la Sasa nataka tuone kanisa ya ukweli inapatikana wapi, sawa?
uongo. Ndio.
Ama kusanyiko la ukweli linapatikana wapi? Mwalimu, Matendo ya Mitume 15:21, twende.
Matendo ya Mitume 15 mstari wa 21 inasema.
Inasemaje? Hebu nione kwanza Waislamu wangapi wamefika. Waislamu takbir. Hebu nione Wakristo. Wakristo wangapi wamefika? Very good. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ndugu huyu ako nyuma ya chef. Naomba nimsalimie Mkristo huyu.
Msaidie kidogo.
Habari ya leo. Njoo nisalimie. Hii mic leo. Njoo nisalimie. Ongera. Ndugu, mimi naitwa Saidi, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Keremi.
Unaitwa Keremi. Keremi nani?
Peter.
Peter Keremi. Muga.
Muga mwana.
Muga Kaire.
Sana.
Asante sana. Keremi, hebu kaa pale kidogo. Mwalimu, hebu msalimie umesema?
Keremi.
Keremi. Haya, msalimie Keremi.
Watu wazuri sana wakina Keremi.
Kabisa kabisa.
Leo tumepata pastor, napata Jibril na Keremi. Keti chini.
Keti tu hapo chini, usiogope mrume. Usiogope mrume. Mimi ni mwenzako.
Dakika moja tu tena.
Dakika moja tu.
Hatuna hata Jibril, hata Gabriel hana shida. Hata Gabriel hana.
Keremi, kaa chini tu kidogo. Tafadhali. Maneno ya Mungu, kaa tu chini.
Anataka kusimama, mpe mic hivyo hivyo.
Haya, hebu mpe mic Keremi. Keremi, chukua mic. Keremi, hebu chukua mic. Haya, asante. Hebu msomee aya tumalizane na Gabriel. Kama kuna Mkristo ako na swali, tafadhali, huu wakati wa Wakristo kuuliza maswali. Kuna Mkristo ambaye ako na swali pengine kabla hatujaendelea, ama pengine kuna Mkristo angetaka kuwa Muislamu. Kuna? Hebu nione Waislamu pande hiyo. Mashallah, wengine wanainua mkono. Hebu usiweke mkono chini Muislamu, tafadhali. Allah awalipe, kwa hivyo mmeinua mkono inshallah. Semeni amin. Awalipe janna inshallah. Tuna pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tena si hivi hivi, Jannatul Firdaus. Semeni amin. Kule tunateremsha supu yetu pole pole tu, yangamia tena. Unaniangalia vibaya wewe. Haya. Asante sana.
Wakristo tele hapa.
Wakristo tele wapi? Hebu nione Hebu Waislamu tena pande hii.
Wakristo wengi hapa.
Chef, hebu nisalimie. Chef, tunakuheshimu kwa chakula chako kizuri. Njoo na chakula chako. Njoo na kazi yako.
Alafu Waislamu kuna mayai hapa, msibakishe.
Mayai msibakishe hata kidogo. Jibril wajua ameelewa kabisa.
Njoo, njoo ndugu yangu.
Nisalimie. Naomba hiyo kazi tuachie. Asiwe wewe ustadhi, asiwe wewe. Haya, ndugu habari gani?
Asante sana.
Mzuri sana. Ndugu, mimi naitwa Saidi. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Chef.
Wewe unaitwa Chef. Jina mzuri kabisa. Chef, hebu msalimie Abubakar Koech.
Yaani umegezi mpaka ukapata.
Msalimie huyu ndio Abubakar Koech Arap Tingisa.
Mwenyewe huyu.
Naona hizo heshima.
Ai, ai, ai.
Heshima kubwa kabisa.
Hii mapishi yako inanukia mpaka kwa
Hebu mkaribishe kidogo.
Ai, ai, ai.
Chef.
Aya, hebu msomee kwanza andiko alafu.
Mpe chef kwanza nini alafu.
Aya, mpe chef. Chef, amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Yes. Pia mna wewe.
Asante sana chef. Mimi ni Muislamu.
Ehe.
Wewe dini yako?
Nami ni Mkristo.
Na wewe ni Mkristo.
Yes.
Chef, leo tumeweka mkutano kabisa, Waislamu wote wa Isiolo ndio wamefanikisha mkutano huu ukawa hapa, sawa?
Yes.
Kwa ajili yako wewe chef, sawa?
Asante sana.
Chef, uko na swali ungependa kuuliza Waislamu?
Sababu Waislamu wanaomba Mungu.
Takbir. Wani hiyo, ehe.
Mkristo anaomba Mungu.
Ehe. Hapo nakataa.
Kwani unaomba nani?
Ya, tuendelee tu.
Uliza swali yangu kwanza. Unaomba nani?
Oh, Wakristo.
Ehe.
Mi mara mingi huona Wakristo wakisema katika jina la Baba, Mwana.
Swali yangu sio hiyo. Nakuuliza, Muislamu anaomba Mungu?
Muislamu anaomba Mungu.
Mkristo anaomba Mungu?
Mkristo anaomba Mungu, lakini niko na shaka.
No saka. Nataka uniambie kama unaomba nani?
Chef,
Hiyo tu peke yake.
chef, Chef.
Ehe.
Wewe ni Mkristo, si ni kweli?
Ehe.
Unaomba nani?
Mungu.
Mungu wako anaitwa nani?
Sema wewe unaomba nani?
Mimi naomba Allah. Mwalimu Yusuf, Qur'ani taa 17, 17 ngapi?
Bismillahirrahmanirrahim.
110.
Inasema muombeni Mwenyezi Mungu
Muombeni Mwenyezi Mungu Mungu wangu anaitwa Allah.
kwa jina la Allah.
Chef, nyinyi Wakristo mnaomba Mungu.
Mimi sijakwambia uweke hala. Nataka useme unaomba Mungu.
Mimi naomba Mungu.
Very good. Mkristo anaomba Mungu.
Anaomba Mungu.
Yes.
Haya, uko na swali pengine ungependa kuuliza Waislamu?
Swali yangu hakuna ingine na kuuliza, sababu mimi nilikuwa nataka kujua Mungu ni mmoja tunatumikia hapa duniani.
Naam.
Hivyo tu.
Haya, sawa. Chef, waonaje ukiwa Muislamu? Leo nakukaribisha katika Uislamu, wasemaje?
Ningesaliwa ningekuwa Muislamu, ningekuwa sawa sawa Lakini kwa sababu niko Mkristo, niko sawa sawa.
Kabisa. Nani alikuambia hivyo? Mkristo ako sawa sawa?
Ako sawa kabisa.
Una hakika?
Na nikamwambia mahali yako ako sawa kabisa.
Aya, mwalimu, 15, 15, 18.
Na Muislamu mahali yako ako sawa kabisa.
Aya.
Geuke na mimi sitageuka.
Aya, 15, 18, Mkristo ako sawa? Au usiende chef.
Na hapo nao wao waliolala katika Kristo
Na hapo nao wao waliolala katika Kristo Wamelost.
wamepotea.
Huyo mitini. Aya, mpe Jibril Gabriel.
Nivutie ingine huko.
Hebu nini wangapi Waislamu wangapi tena? Nimvutie mwalimu bonge la swali hapa saa hii saa hii. Haya, Waislamu mkono chini. Wakristo wa kweli. Wakristo wa kweli, wewe bado ni Muislamu. Wakristo wa kweli. Wakristo. Ndugu, habari gani? Mkristo wa kweli. Njoo pita, hii inapiga kelele. Habari ya leo?
Fiti.
Unaitwa nani?
Martin.
Martin, ni aje Jo?
Poa.
Mnasema gota? Gota mahewa. Awe ni mzae, ushakuwa mzae na bado hata nywele nyeupe bado. Awe dini yako?
Mimi ni Mkristo na mimi ni mzae. Unajua si lazima ukuwe na nywele nyeupe ukuwe mzee, unaweza kuwa nayo na una hekima ya mzee.
Haya, sawa. Msalimie mwalimu wangu pale. Msalimie mwalimu wangu pale. Haya, msalimie mwalimu. Haya. Asante sana. Haya, Ustadh Abubakar, njoo upande huu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu, maneno yako mazuri. Huyo ndugu yangu mpe kwanza, alafu kuja kwako. Ndugu yangu, jambo.
Niko poa.
Nafurahia. Yaani unaweza kuwa bado wewe ni kijana mdogo, lakini katika moyo wako wewe ni mzee. Unaona? Kwa hivyo si mbaya. Hapo nimeona kidogo. Umesema dini yako dini gani?
Mimi ni Mkristo. Na mimi am a believer. Mimi naamini. Unaona?
Umeokoka?
Kuokoka niliokoka kwa sababu nilizaliwa kwenye Ukristo.
Ukristo. Kwa hivyo umeokoka mwaka huu, umeokoka miaka mingapi iliyopita?
Kutoka nizaliwe.
Umeokoka eh?
Yeah.
Patie huyo Yesu, nimuulize Yesu kwanza. 19:23 hadi 25. Saidi
19 kitabu gani?
Mathayo mzee wangu Saidi huyu.
Mathayo 19.
Waislamu inshallah tunazidi kuendelea. Hapa kuna mkoba, kuna mchango unaoendelea kuhusu wahubiri ambao kwamba itawastiri. Kwa hivyo kwa yote aliyenayo inshallah tutaomba uweze kuleta inshallah.
Yesu akawaambia wanafunzi wake, amin nawaambieni
Ndiyo. Amin amin nawaambia.
ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya sindano
Ndiyo. Ni rahisi zaidi ngamia kupenya katika tundu la shindano.
kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Iteremka.
Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema,
Wanafunzi waliposikia walishangaa mno wakisema,
ni nani basi awezaye kuokoka?
mpe. Wanafunzi waliposikia yale maneno aliyosema Yesu, akauliza ni nani awezaye kufanya nini?
Kuokoka.
Kumbe wanafunzi walikuwa hawajafanya nini?
Hawajaokoka.
Lakini wewe umeokoka, umeshinda wanafunzi wa nani?
Unajua wanafunzi wa Yesu wanaweza kuwa hawakuwa wameokoka, si ndio?
Ndio.
But mimi najiamini.
Umeokoka. Wacha Yesu amalizie maneno yake. Teremka.
Mwalimu kidogo.
Anamaliza tu alafu tunaendelea. Usiwe na wasiwasi.
Oh,
Amalizie tu hapo.
Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani.
Ndio. Ndio. Mpe. Yesu anasema kuokoka kwa mwanadamu haifanye nini?
haiwezekani.
Lakini mimi nimeona wewe ni malaika, sio?
Unajua kwa hii dunia unajua hakuna malaika, si ndio? Hata wewe mwenyewe hapo mwalimu, inaweza kuwa hata wewe ni mtenda dhambi kivyako.
Kivyangu. Sasa ndio nimesema hivi, Yesu anasema kuokoka kwa mwanadamu haifanyi nini?
Haiwezekani.
Kumbe wewe hujafanya nini?
Unajua kulingana na vitabu, si mimi naamini nimeokoka.
Kulingana na kitabu inasema hujafanya nini?
Sijaokoka.
Hujaokoka. Unajua kwa nini hujaokoka? Petro wa kwanza 1:5. Elimu ya bure tu.
Petro wa kwanza 1:5.
Anaitwa Saidi Mwirigi huyo. Tabasamu kidogo tu nione bana. Teremka.
1:5. Petro wa kwanza 1 inasema, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Teremka. Ndiyo. Hata mpate wokovu ulio tayari mpe. Kumbe huo wokovu uko tayari kufunuliwa wakati gani?
Wa mwisho
Mwisho umefika.
bado
Kumbe wokovu ni wakati gani?
ni wakati wa mwisho,
Wakati wa mwisho. Tafuta hiyo open camera. Kumbe wokovu ni wakati wa mwisho. Hata Waislamu wanasubiria wokovu wakati wa mwisho. Qur'ani 2:21. Qur'ani 2 sana watu hapa. Qur'ani 2:21. Na kupata mara moja nakuja. Teremka.
Qur'ani 2:21.
Ndio. Yasemaje? Songea karibu. Songea karibu.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
2:21.
Inasemaje?
Enyi watu, mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu ili mpate kuokoka.
Enyi watu, muabuduni Mola wenu upande wote. Ili mpe. Kumbe Waislamu wanaambiwa muabudu Mwenyezi Mungu. Unamwabudu Mwenyezi Mungu mpaka wakati gani?
ile time utaokoka.
Unaabudu Mungu mpaka wakati gani?
Wa mwisho.
Wakati wa mwisho.
Aha.
Utamwabudu Mungu mpaka wakati wa mwisho. Ukimwabudu Mungu mpaka wakati wa mwisho, utapata nini wakati wa mwisho?
Uzima, uzima wa milele.
Wokovu. Ndio nasema hiyo uzima wa milele ni kule mbinguni.
Aha.
Kule mbinguni Mwenyezi Mungu si kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwambia wewe ndugu yangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Martin.
Martin, leo nimekuona umeandikwa katika kitabu cha uzima, hautaenda jahanamu. Njia yako ya paradiso ndio hii. Unaingia paradise. Hapo utasema umefanya nini?
Niko na uzima wa milele.
Utasema umeokoka kutokana na moto wa nini?
Wa nini? Huu shetani huu.
Moto wa jahannam. Lakini sasa hivi ukiwa duniani haujui utakwenda wapi, si ni kweli?
Aha. Aha.
Kwa hivyo huwezi kusema umefanya nini?
Mimi nimeokoka
Umeokoka. Andiko limesemaje?
kulingana na andiko nasema
Kila sehemu, kila sehemu, pande hii, pande hii.
inasema utaokoka hadi ile siku ya mwisho.
Ndiyo. Kuokovu ni wakati gani?
Siku ya mwisho.
Mpatie huyo. Sasa kumbe wokovu ni wakati wa mwisho. Wokovu sio sasa hivi. Mpatie ndugu yangu hapo, ana jambo la kusema.
Mwalimu, hiyo sina shida na yeye. Maanake Biblia inasema atakayevumilia mpaka mwisho ndio atakayeokoka. Hiyo ni kweli. Atakayevumilia mpaka wakati wa mwisho ndio atakayeokoka.
Ndiyo. Very good, very good. Kumbe Atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayefanya nini?
Mpaka mwisho. Atakayo ndio atakayeokoka
Basi. Kumbe hapa duniani inahitaji uvumilie mpaka wakati gani?
mpaka mwisho. Hiyo ni correct kabisa,
Hata sisi Waislamu hapa duniani tunavumilia mpaka mwisho.
mpaka mwisho.
Sasa Yesu anasemaje? Marko 1:14. Simama huko. Marko 1:14.
Marko 1:14 inasema hivi, Marko 1:14, Marko 1:14 inasema, hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu, akisema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia,
Ehe. Inasemaje? Ndiyo. Wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia.
tubuni.
Tubuni.